Ikashindikana.
Awe.
Harmonize nimeona amerudi sasa hivi, sijasema nini kapo niite ama ni nini, na ameposti huko status huko bwana kwamba penzi jipya, kaposti chapati bwana, kapikiwa, lakini baadaye bwana kaanza kuzishangaa chapati sasa hizo kwamba chapati gani hizi?
Wacha we.
Mama, uliziona zile chapati zile?
Mungu wake, kapikiwa chapati haielezeki.
Chapati hizo sisi chapati hizo zina madoadoa.
Chapati. Chapati imekuwa fisi, ngozi ya fisi. Anaishangaa chapati aliyopikiwa. Kuna watu hawajui kupika, hawajui kupika. Kwa hiyo inaonekana alompata hajui kupika. Kampikia chapati ina madoa madoa, ina vidoto, mpaka akaishangaa.
Bwana kaanza kuishangaa chapati.
Maskini. Sasa hiyo kapo gani ya kupika chapati namna hiyo? Chapati ina madoa. Chapati raha yake iwe na kurasa, inachambuka, laini, imepikiwa samli ya Usukumani huko au samli za zile za asili.
Inachambuka.
Kwa hiyo kapikiwa chapati ya maji hiyo. Hiyo chapati ya maji haiwezekani.
Unasema kama mnyama gani?
Fisi ana madoadoa, sina madoadoa.
Kwa nini fisi? Ina madoadoa.
Wewe hujamuona fisi alivyo? Ana madoto madoto. Jamani, si uongo, fisi ana madoto madoto. Haya, imekuwaje?
Ndugu kwa harmonize kakosea sasa hivi.
Kwa kweli hapo kaingia cha kike. Isijekuwa nyimbo hiyo chapati. Chapati pengine nyimbo. Si tunaona nini? Au mi nadhani Harmonize tafsiri hiyo kapo alokuwa nayo chapati yake sio nzuri.
Hivi kwa nikuulize, inawezekana mtu labda hajui kupika lakini akawa mambo mengine mazuri, au mara nyingi wanakuwa ndo vile vile?
Mara nyingi wasiojua kupika kuna vitu vingine wanavijua.
Usiniambie.
Unadhani duniani wanawake wote ndo wanajua kupika? Sio. Saa nyingine unaolewa lakini mwanamume ndo anajua kupika. Naam, na unajifunza kwa mwanamume. Mi namjua mtu kajifundisha kupika kwa mumewe. Namjua kabisa, namstiri kwa pua nitamuumbua. Lakini kajifundisha kupika kwa mumewe, juisi, saladi, chapati, maandazi, kila kitu. Mikate ya nini, mikate ya nini, kajifundisha kwa mumewe kupika. Ye huko alikotoka kahunika kote huko.
Yote.
Kahangaika na wanaume wa Kihindi, wa kinini, wa kinini, kupika akakosa kujua. Alafu uolewe na Muhindi kweli ukose kujua kupika?
Acha.
Wahindi wanavyojua kupika, maroti manini manini, lakini ye alikuwa patupu, hajui kupika.
Acha.
Kaenda kujua kwa mume, kwa mume wa pili ndo kaenda kujua kupika. Mume wa pili, watatu.
Watatu.
Mume wa tatu, hebu niambie, umeolewa na mume wa kwanza, hujui kupika.
Hujui.
Na nadhani ndo alikuwa anaachiwa kupika chumbani na kupika
We nani?
na mdomo.
Na mdomo.
Na mdomo, acha na mdomo na uzinzi. Wewe mke wa mtu huku unaenda kuzini na marafiki wa mumeo, unaenda kuzini na makazani zako, ndo hivyo. Mume wa tatu ndo akamwambia mwanamke lazima ujue kupika. Akaanza kumfundisha kupika. Kwa hiyo mimi sishangai. Wapo wanawake hawajui kupika, wanapikiwa na waume zao. Kuna wengine unadhani unaenda nyumbani kwao vimetayarishwa vyakula kila kitu, unadhani kapika yeye. Mume bwana. Tena mume unakuwa akafunga kanga ya kiuno, mume anapika.
Kumbe. Acha.
Unakwenda unakuta mume linasukuma chapati, karibu. Karibu samale, vipi hali mzima, karibu wewe nyumbani.
Na midevu.
Midevu mpaka hapa. Eti na limeweka kitambaa hapa. Baba linapika, anachomekea.
Acha.
Anapika.
Mwanaume anajua kudai kukuna nazi.
Mke kalala ndani, anatoka na simu anashika, baba fulani ananisaidia, yuko ndani, kumbe anapika. Wanaume wapo wanapika, wanachujia nazi, wanakaanga mchuzi.
Mambo mazito. Acha.
Ogopa mwanamume akikukaangia mchuzi. We, hatari.
Ukataa. Noma.
Una michuzi huo. Balaa hatari ya Mungu wa Rahmani.
Okay, sawa, tumalizie la mwisho. Nimeona Mbosso amepata, ilikuwa ni ajali ile, si niite ni nini, alikuwa na shoot video na inasemekana, lakini ilikuwa ni Mwanza ama ni wapi? Kuna watu nimeona Mwijaku ameposti kwenye mtandao aka react akasema kwamba watakuwa upande wa chafu. Tunaona Mwijaku amekuwa akiwatania upande wa Wasafi kitu kama wachafu. Anatumia si ni msamiati ama kinini, si hivyo, tuseme neno kuficha tafsiri. Kwa namna Mbosso alivyotoka Wasafi, inawezekana kuna mambo yakatokea hivyo, ama Mwijaku amekosea kumaanisha hivyo Wasafi kwanza kwa nini watumwa.
Unapotoka sehemu kwa wema, basi utakuwa unapataja kwa wema. Unapotoka sehemu kwa ubaya, na utasema vile vibaya vya kule ulikotokea.
Sure.
Daima binadamu tunakuwa hivyo. Lakini yule binadamu ambaye katoka pabaya alafu akasifia, basi huyo ni mja wa peponi.
Moja kwa moja anakwenda peponi. Mara nyingi hulka ya binadamu, ukikosewa ulipokuwa unafanya kazi utasema vibaya, hata ukipatiwa utasema vibaya. Ndio hulka ya binadamu alivyo. Binadamu bwana kaumbwa, akikosewa atasema, asikosewe atasema. Kwa hiyo kama alikosewa anaweza kusema vile alivyokosewa, lakini hazidishi chumvi. Hatakiwi kuzidisha chumvi. Unasema mimi nikosewa hapa, na unaweza kunyamaza kimya. Kunyamaza ni kitu ambacho ustaarabu mzuri sana. Ukimya bwana unavunja uadui. Mtu hajui tu. Binadamu hawajui kama ukimya jambo zuri sana. Kwa hiyo mtu kama ameondoka sehemu, taja zile sehemu kwa wema ili wengine wapate kukupa kazi. Lakini ukisema kwa vibaya na mtu naye atataka kukupa kazi atasema kule kaondoka kasema vibaya, na mimi naweza akaondoka kwangu pia akanisema vibaya.
Nimeona pia mwijaku anasema hii ajali sasa hii inabidi sasa Mbosso uje nikakusomee dua nikupeleke sehemu.
Dua mtu hujisomea mwenyewe, hasomewi na mtu. Naam, dua nzuri huanza kujisomea mwenyewe, binadamu mwenyewe. Huna haja ya kumwita shehe wala nani wala nani akakupigia ndumba, mwenyewe binadamu mwenyewe ndio unaanza kujisomea dua. Na unaambiwa dua nzuri inatoka kwako au kwa mzazi wako, mama aliyekuzaa, ndio dua nzuri kabisa. Kwani Mbosso hana mama?
Kweli.
Basi atapata wazazi wake ndio watamuombea dua.
Unahisi kama alivyokuwa anazungumza Mwijaku, unahisi kama ni kweli labda kuna watu kuna wanamfanyia majambo ama ni ajali tu kama ajali zingine?
Kusema kweli, kwa karibu na mwisho wa mwaka vitu vingi vinatokea, na hii ni karibu na mwisho wa mwaka, vitu vingi vingi sana vinatokea.
Ajabu,
Mtu anaweza akasema kafanyiwa kitu cha ajabu, kumbe ni hii miezi ambayo inakwenda na vitu ambavyo tofauti, na inafaa tujikinge. Kwa wao kazi zao wanafaa wajikinge wenyewe, wajisomee, watoe masadaka, sababu ni kazi ambazo zinaangaliwa na watu wengi, na kila mtu anatamani awe kama Mbosso, na kila mtu anatamani awe superstar, anajulikana, anaitwa huko anaitwa kule. Kwa hiyo kazi zao nzito, inawezekana pia shirki zipo zinafanyika. Ndio, ndio.
Kumbe Mazito.
Zile kazi nzito bwana, asikwambie mtu sana. Zamani waimbaji walikuwa hawana thamani.
Zamani
Sikulikuwa na Juwata sijui nini hapa Amana, Amana Club kulikuwa na hizi zinapiga hizo, nasema Juwata, Msondo Ngoma, lakini hawakuwa na thamani.
Kweli,
Lakini angalia hao waliochipukia wamekuja ghafla, wamepata kila kitu. Wale Msondo Ngoma wameimba na mitumbo yao, wamekaa round about na magita yale wamepiga, wamecheza, wamekatika, lakini hakuna wamepata nini? Lakini wenzao wameimba kidogo tu, kamuzi namaliza kurasa kuku, tayari imekwenda.
Pesa hizo.
Wewe fanya mchezo.
Baba, la mwisho unaambiaje Watanzania kusema sasa hivi mwaka wa uchaguzi unaelekea tarehe 29, uchaguzi unafanyika na watu wako pia ambao wanakufuatia kwenye mitandao pia, una lipi la kuongezana nao sasa?
Kwanza hapo kwenye uchaguzi, watoto wangu wazuri, nchi yetu tumezoea amani, Tumezoea fujo, sio za kwetu.
Kweli.
Tumezoea amani, furaha, tukae majumbani kwetu, tuburudike, tustarehe. Wanaokwenda kupiga kura wakapige. Oktoba tunatiki, waende wakatiki, lakini wakisha warudi majumbani kwao wakae kwa salama na amani. Wale wanaohamasisha fujo, kusema kweli fujo, watakaoteseka ni wazazi wenu, ndio kina sisi. Utakubali mama yako anakufa unamuona kweli? Wewe mtoto wa kiume wa kike unayesema oh, tutakinukisha, sijui tutafanya nini, tutafanya nini. Fikiria wewe unazo nguvu, lakini mama, bibi zako, ndugu zako hawana nguvu hiyo. Na kuna wengine wanaoweza kusafiri na watoto wao na famili zao wakaenda nje. Sisi wengine hatuna pa kukimbilia, ni hapa hapa. Kwa hiyo amani tuiombee nchi yetu, watoto wangu wazuri, uchaguzi uwe kwa salama na amani. Atakayekuja tunampokea, kwa sababu sisi hatuna neno, tunachotaka ni amani na furaha ya mioyo yetu, tuwe wazima na afya zetu njema basi. Lakini kwa wale watoto wangu wazuri ambao mnataka bidhaa zangu, kwanza nije na watoto wangu wazuri wa kiume. Watoto wangu wazuri wa kiume, siku hizi mitandaoni kuna bidhaa nyingi sana. Yaani mtadanganywa sana.
Kweli.
Lakini bidhaa bora ziko kwa Mama Love Kungwi le Superwoman.
Tuna Turbomen, tuna nguvu za kiume plus, tuna mzigo mzito, yani huo mzigo big machine.
Kweli. Kweli.
Watoto wangu wazuri wote, yani nataka niwaambie vitu vizuri viko kwa Mama Love Kungwi, la Superwoman mwenyewe kabisa, ujua viwango umeona.
Ndo mtu mwenyewe hivi.
Sasa tumekuja na poda hii. Yani watoto wangu wazuri, mambo ni moto zaidi ya fire. Mzigo upo wa kushona.
Sawa kabisa.
Mimi Mama Love Kungwi sijapoa, sijaboa na sitapoa wala sitawahi kuboa. Mtoto wangu mzuri big machine huyu hapa.
Sawa kabisa.
Mwenye mzigo wako kama kipenseli. Hii inavuta inavuta, mzigo unakuwa mzuri, kichwa kinakuwa kizuri.
Ah, hii eh?
Sana. Kichwa kinakuwa kikubwa kizuri.
Big machine.
Big machine na mzigo unakuwa mashine mashine kweli.
Sawa kabisa na hiyo.
Kuna watoto wangu wazuri ambao wanene sana, Tumbo hili huku.
Wanene.
Kwa hiyo mzigo umepotea. Kwa hiyo ili urudi ununue big machine. Ndio mzigo wako unarudi, unakanda kanda polepole, yani unapeleka huku juu, yani mambo yanakuwa mazuri. Mimi sitaki kukuhadithia kwa sababu nikikuhadithia nitakumalizia uhondo.
Kweli.
Lakini wale kuanzia miaka 30 na kuendelea, Turbomen hii namba 2. Mtoto wangu mzuri yoyote hii anaitumia.
Sawa kabisa.
Lakini pia hii umeona eh? Jamani, nguvu za kiume plus. Hii kiboko ya viboko. Hii bwana, safari hii tumeitengeneza kiaina nyingine. Kwa hiyo wewe mtoto wangu mzuri ambaye miaka yako kuanzia 40 na kuendelea, wengi watu wazima wenzangu mnanipigia simu, oh, Mama Love Kungwi, mimi nguvu sina, jogoo hapandi mtungi. Mama Love Kungwi ndio tabibu wako. Nipigie namba zangu za simu 0713 99 99 93, namba Mama Love Kungwi. Le Superwoman mwenyewe kabisa, ujua viwango. Usishindwe mwanangu, mtoto wangu mzuri. Kwanza heshima kitanda.
Kweli.
Mwanamume yoyote uwe na pesa, uwe na mapesa, uwe na malori, uwe na sijui magari gani, uwe na kila kitu, lakini kama huna nguvu za kiume kitandani, wewe sio mwanamume. Ili ndio Heshima kitanda, alafu ndo chakula.
Heshima kwanza inaanzia huko. Kwa hiyo ukishindwa huku mwanamke kusikiza ni ngumu sana.
Mwanamke bwana, hata uwe na pesa zako zinakuning'inia, hata uwe unampa ATM card umemwachia, lakini kama huna nguvu za kiume anakukimbia. Kwa sababu kwanza analolifuata jambo la kwanza kwako ni nguvu za kiume, na hakikisha baba nguvu zako zipo vizuri sana, ndio anakaa na wewe. La pili ndio pesa. Haanzi na pesa. Testa anaanza wewe.
Kwa hiyo anaongea tu ile kuna nini, kwamba mimi nataka pesa, lakini ndani ukiweka ndo
bwana. Pesa anaitaka, lakini kwanza anaanza nguvu. Ukimpa nguvu na pesa vinaenda pamoja.
Maana wengi wanakutana wale matajiri lakini hawatulii.
Sasa matajiri wengi hawana nguvu za kiume, hasa nyinyi matajiri, nakwambieni, nipigieni.
Waichukue hii.
Kuchukueni tena, nakwambieni tena, matajiri nakuiteni. Matajiri, matajiri, matajiri mliokaa huko Masaki, mnakaa Mbweni, Mnakaa Mbezi, mnataka Msasani, Maostabei huko, matajiri, matajiri nakuiteni.
Mbezi.
Najua wengi hamna nguvu.
Na Goba, umewasahau Goba.
Kwanza nguvu Matajiri wa Goba, matajiri wangu wa Goba.
Wale Kinyerezi.
Yani Kule Goba kuna mijengo ya kufa mtu kule.
Goba.
Hey, mi natamani kahamie Goba. Matajiri wangu wa Goba, jamani, mzigo huu upo mpya. Kwanza niseme kitu. Matajiri wangu wa Masaki, wengi wenu pesa mnazichezea, lakini nguvu hamna.
Kweli.
Wanawake wanakukimbieni, mnawapeleka Madubei, mawapi mawapi, mwisho wa siku mtu anakudhalilisha, anasema huna.
Kweli.